Kitu inamvuta nyuma mara moja. Ameendelea kung'ang'ana na kutafuta uso wa Mungu, kisha kuna kitu inamvuta nyuma, inamtoa kwa Mungu. Ameng'ang'ana kuomba, kisha kuna kitu inamvuta nyuma, inamtoa kwa maombi. Ametia bidii mwaka mzima kwa kanisa, kisha anavutwa nyuma, anaregea na achana na Mungu. Ukimfuatilia kumuuliza ni nini nakufanya, atashindwa hata kueleza, hajui ni nini namfanya. Kabla sisi hatujafikia mambo kama hiyo, si tuombe Mungu, tuambie Mungu tusaidie kutumika vizuri. Si tuambie Mungu kama kuna kitu, maana kuna watu wengine wanavutwa na madhabahu za kikwao, madhabahu ambayo ilisemekana katika boma hii hakuna madhabahu itakayeinuliwa kando na hii madhabahu ambayo iliinuliwa. Hakuna madhabahu ya Kristo itakayeinuka katika hii familia. Katika hii familia hakuna madhabahu ya amani itakayenena juu ya familia hii. Sasa kuna watu wengine wanavutwa, kuna watu wengine wanavutwa nyuma, kuna watu wengine wanarudishwa mahali walitoka, si kupenda kwao. Wanarudishwa nyuma, si kupenda kwao. Ile kitu ambacho iko ndani yao iko na nguvu kuwashinda. Ile ambacho imekaa ndani yao iko na nguvu kuwashinda. Na ndiposa unaona mtu ameng'ang'ana na wokovu miaka 3, ameng'ang'ana na wokovu miaka 8, ameng'ang'ana na wokovu miaka 10, lakini ikifika mwaka 11 mtu amerudi chini, ameisha na ameisha. Hata tena anaanza kuinuliwa ni kama mtu ndio anaingia kwa wokovu tena. Mtu mwenye amekaa kwa wokovu miaka 6 anainuliwa ni kana kwamba ndiye ameokoka jana. Ninachotenda ni ile ambacho mimi mwenyewe sipendi, lakini najikuta kuyatenda. Kile ambacho natamani kutenda yaliyo mema siyatendi. Marafiki wanaokuja ni marafiki ambao sipendi waje, lakini hao ndio marafiki wanajileta kwangu. Watu ambao wananielekeza ni watu ambao sitaki kukaa na wao, lakini hao ndio watu niko na wao. Situambie Mungu atusaidie kabla hatujaangukia mitego hiyo. Nataka tufanye maombi ya toba. Na hii ni wewe unajijua na Mungu wako, maana mimi pia najijua. Ikiwa mimi naweza nishinda, ninachotaka kufanya yaliyo mema inanishinda, natenda mabaya. Je, wewe? Sema amen. Ikiwa inaweza shinda kuhani, ikiwa ilishinda wanafunzi, ikiwa inashinda Paulo ambao ni mitume aliyeandika maandiko mengi kwa Biblia, anasema wakati anatamani kufanya yaliyo mema anashindwa, anajikuta ametenda ambayo sio mazuri. Wewe ni nani ukayashinde hayo? Nataka usimame na neno hilo, kwambie Bwana, nisaidie kutenda yaliyo mema. Nisaidie nikapate nguvu ya kushinda dhambi ambayo yananiongoza. Kuna watu ile ilicho ndani yao ndio inawamaliza. Ilicho ndani yetu ndio inatumaliza. Si ati sisi ni wabaya, lakini ile yenye iko ndani yetu iko na nguvu kushinda ile ambayo inaonekana. Ile ambayo ni dhahiri iko na nguvu sana. Kile kinachoonekana niko na nguvu sana. Si ati sisi ni wabaya, lakini ile ambacho iko ndani yetu iko na nguvu sana. Na hiyo ndio inatutoa katika njia za Mungu. Hiyo ndio inafanya tunaishi kwa makilio. Hiyo ndio inafanya tunaishi na mateso. Tunaishi katika hali ambayo sisi wenyewe hatutaki. Maisha tunayoishi sio maisha yetu. Tumeishi maisha ambayo sio yetu. Lakini watu wameridhika, watu wametosheka na hali hiyo. Watu wameridhika, wametosheka na hiyo hali. Si wewe ambie Mungu, nataka tu nitende yale yaliyo mema, nisitende yale ambayo sio mazuri. Kama utapiga magoti yako, nataka tuchukue nafasi yako Kuambia Mungu nisaidie kutenda yaliyo mema. Oh God, in the name of Jesus. Ninachotaka kufanya yaliyo mema, najikuta kutenda mabaya. Baba, si unisaidie. Baba, si unisaidie. Si unisaidie tu Yesu, nikatende yaliyo mema. Si unisaidie tu Yesu, nikatende yaliyo mema. Si unisaidie tu Yesu. Ambia tu Baba akusaidie ukatende yaliyo mema, yaliyo mema. Baba, ninatamani kutenda yaliyo mema na najikuta kutenda mambo ambayo sio mapenzi yangu. Namaanisha kile kilicho ndani yangu iko na nguvu kunishinda, na sitaki kupoteza, sitaki kupoteza, sitaki kupoteza. Baba, si unisaidie tu, nisaidie Yesu, maana sitaki kupoteza kile ulichotia mikononi mwangu, sitaki kupoteza, ila najikuta kufanya mambo ambayo sio mapenzi yako, mambo ambayo ni mazito yamenishinda. Baba, nisaidie. Mimi bado ninaomba kuangukia mikono yako, maana nikiangukia mkono wako sitahangaika tena. Kuliko kuangukia mikono ya wanadamu, naomba kuangukia mikono yako. Kuliko kuangukia mikono ya wafalme, naomba kuangukia mikono yako. Maana mkono wako itaniinua, mkono wako itaniokoa. Hata nikiwa katika vilindini vya maji, chini ya nchi ya kavu, chini ya maji, mkono wako bado itaniokoa pale. Mungu, si wewe ni Mungu kumbukaye watu wako, naomba utukumbuke, utukumbuke Bwana, utukumbuke Bwana. Tumekubali kuangukia mkononi mwako, tumekubali kuangukia miguu yako Yesu. Baba, tusaidie, tusamehe. Kuna mambo yaliyofichika ndani ya maisha yetu, mambo ya siri ndani ya moyo wetu. Kuna mambo ambayo yanatufuata hata tukitaka kuondoka tunashindwa. Tumekaa kwa wokovu, lakini kuna mambo yanakataa kuondoka. Baba, si utusaidie, utusaidie Yesu. Tunatamani kuangukia mikono yako. Tukiangukia mkono wako hatutabaki na ukiwa. Oh, Yesu atayabalanto yaba. Ninachotamani kufanya mema, najikuta nimefanya mabaya. Na wewe Mungu unapendezwa na kweli inayotoka ndani ya moyo. Kweli inayotoka ndani ya moyo, hiyo ndiyo inayekufurahisha wewe. Haupendezwi na mavazi zetu, haupendezwi na sifa zetu, haupendezwi na vyeo vyetu, haupendezwi na pesa zetu. Unapendezwa na moyo uliovunjika, unapendezwa na kweli inayotoka ndani ya moyo. Baba, si utusaidie tu Mungu, maana wewe ni Mungu wa rehema na neema. Tusaidie kutenda yaliyo mema mbele zako Bwana. Tusaidie kufanya uamuzi iliyo sawa. Tusaidie kufanya uamuzi yaliyo sawa Yesu. Maana wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Shakata ya balanto ya bakanto kozata ya ba.
Tusaidie kufanya yaliyo mema mbele zako. Tusaidie kufanya yanayokupendeza wewe Bwana. Tusaidie kufanya yanayokupendeza Yesu. Hey, Baba, tuangukie wapi kama sio kwako? Tuangukie mkono gani Yesu? Ni nani anaweza kutueleza kutushikilia? Oh God, ni afadhali kuangukia mkono wako Bwana. Shakata ya balantu kozanda ya bakata. Kuangukia mkono wako ni jibu tosha. Kuangukia mkono wako ni jibu tosha. Afadhali niangukie mkono wako Bwana. Afadhali niangukie mkono wako Yesu. Baba, nisamehe. Nisaidie kufanya yaliyo mazuri. Nisaidie kufanya yaliyo mema. Nisaidie kufanya yanayokubalika mbele zako Yesu. Nisaidie kufanya yale ambayo yanakufurahisha wewe Yesu. Natamani kufanya mapenzi yako. Si Mungu akusaidie tu. Si Mungu akusaidie ufike mahali wazazi wako walishindwa kufika. Si Mungu akusaidie tu usimame zaidi ya vile wazazi wako walisimama. Si Mungu akusaidie upite mahali baba yako alishindwa kupita. Si Mungu atusaidie tupite mahali tuliwekewa mipaka ikasemekana hatutapita. Si Mungu atusaidie tu tupite pale. Si Mungu atusaidie tu ili mipaka na maneno yaliyonenwa na makuhani wetu yasitudhuru. Si Mungu atusaidie kupenya katika anga ya Nakuru. Mungu situsaidie kupenya anga hii, anga ya maeneo hii, tusaidie kupenya anga hii. Baba, tunaomba utusamehe. Makosa yetu yasituzuie kufanya mapenzi yako. Dhambi zetu isituzuie tusifikie baraka zako. Dhambi zetu yasituzuie kufanya mausia yako. Si Mungu atusaidie tufike mahali ambao hatungejua tunaweza, hata tukuwa tumefikiria tutafika. Si Mungu atusaidie tu tupenye katika anga ya maeneo hii. Baba, situsaidie tupenye anga hii. Mungu, situsaidie watoto wetu wamalize kusoma wote, wafikie hatima yao na malengo yao. Mahali ilishinda wazazi wetu, Baba, situsaidie sisi tushinde. Usiruhusu aibu ya baba yangu iniangukie. Usiruhusu aibu ya babu yangu iniangukie. Usiruhusu aibu ya mama yangu iniangukie. Usiruhusu aibu ya nyanya yangu iniangukie. Aibu ya madugu zangu yasiniangukie Bwana. Usikubali. Baba, nisaidie tu. Nisaidie tu Yesu. Nisaidie tu Yesu. Shanda yaba. Nataka nikujue. Thank you Jesus.
Nikujue. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Tumepunguka mbele zako na kuhitaji msaada wako zaidi ya vile tunavyojua. Tusamehe makosa, tuongoze, tushikilie. Mapenzi yako yakatendeke tu kwa ajili ya huduma hii, mapenzi yako yakatendeke tu kwa ajili ya madhabahu hii. Hili ndilo ombi langu, tusaidie kutenda yaliyo mema, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Piga Bwana makofi mazuri, makofi mazuri, mazuri, mazuri. Amen.